Remaining items of the CBE.
Kufungwa kwa chuo anuai cha kitaifa cha Bungoma kumesababisha athari mbaya kwa uchumi wa eneo la Sang'alo, huku wakazi wakionya wanasiasa kutoingilia taasisi za elimu na walimu wakuu kupewa fursa ya kuongoza taasisi za elimu bila kujali misingi ya kikabila au kisiasa. Chuo hicho kilifungwa kwa muda usiojulikana tarehe 8 mwezi huu baada ya wanafunzi kuzua ghasia chuoni humo baada ya manaibu wawili wa mwalimu mkuu kuhamishwa. Mwanafunzi mmoja alipoteza maisha kwenye vurugu hizo huku mali ya thamani ya mamilioni ya pesa ikiharibiwa.
Tupee nafasi principal yetu aungane wanafunzi wanapoongea, wanapokaa pamoja waelewane kwa kila jambo. Sana sana upande wa kazi, naomba kwamba bodi ya shule ya Bungoma National Polytechnic wanafunzi wapate masomo yao, muangalie mahali kuna shida tatizo, mkae muongee kama board.
Tumekuwa affected kwa maana bila wanafunzi si kazi yetu haiwezi kuendelea. Tuwakiwa hapa saa ingine tunawapeleka town, tukirudi tukiongeza na mama mboga wao pia tunawapeleka town, tukakileta mboga alafu wanahusia wanafunzi. Saizi imerudi chini, hatuendi, hatufanyi chochote.
Mapolisi pia nataka kuwakashifu. Mkifika upande wa kukuja ku institution kama hii, wanafunzi sio kutumia life bullet. Angalau wameua mwanafunzi wetu hapa mwenye ako tu innocent na ameuawa.
You qualify na wewe ni tenda ulikuwa unafanya hapo kazi, walikuwa wamesema priority watapewa watu wamefanya hapo. Tender it expire December. So kindly as a community to shun away from the college politics. Wache institution irun peke yake.